Habari za leo, naitwa Bupe Berrums, mdau wa malezi. Tunaendelea na mazungumzo yetu mbalimbali kuhusu malezi. Leo naomba tuongelee kuhusu wazazi au walezi ambao tumekuwa tukitaka watoto wetu wawe namna fulani. Unakuta labda mtu anataka awe na mtoto ambaye anajiamini sana, mtoto ambaye anajikubali, anampenda Mungu, niseme ni mcha Mungu. Kuna vitu ambavyo tunakuwa tunataka watoto wetu wawe. Sitamani kuwa na mtoto mvivu. Ni wazazi wengi wanakuwa wanatamani hivyo, lakini wewe mzazi unafanya nini? Unamuonyesha nini? Ni picha gani anaiona kwako kwenye maisha yenu ya kila siku? Je, anamuona mzazi ambaye anamwamini? Kwa sababu unakuta ninasema ninataka niwe na mtoto ambaye anajiamini sana, lakini je, mimi mzazi ninamwamini mwanangu? Hata kwa vitu tu vidogo vidogo ninamwamini? Ninataka niwe na mtoto ambaye anamcha Mungu. Je, anamuona huyo mcha Mungu ndani yangu? Kuna chochote kile ambacho ninachokifanya cha kumfanya atamani kuwa hivyo? Kwa sababu mwisho wa siku watoto tunao muda mwingi, wanajifunza kutoka kwetu, wanatuiga. Kwa mimi tabia zangu, mienendo yangu, je, ni ya kicha Mungu? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba vile ambavyo tunatamani watoto wawe, je, sisi tunafanya nini ili kuwasaidia kuwa vile ambavyo wanataka? Unatamani mtoto wako labda awe anaamka mapema, anafanya shughuli zake vizuri, lakini wewe saa 4 si saa 6 ndo unatoka kitandani. Unataka mtoto wako awe mcha Mungu, lakini hakusikii ukimwongelea Mungu, wala hamuoni huyo Mungu kwenye maisha yako, hakuoni hata ukishiriki ibada na vitu kama hivyo. Unatamani mtoto ambaye anajiamini, lakini haumwamini. Huyo mtoto hata akiomba tu labda anataka atoke, hata acheze na rafiki zake, haumruhusu kwa sababu haumwamini. Unahisi labda sijui labda ataharibu hiki au ataumia au atafanyeje. Haumruhusu mtoto hata kufanya shughuli ndogo, pengine hata kubrush tu kiatu chake unahisi atakosea, hajui. Kwa hiyo labda nitoe tu kama changamoto kwa wazazi, vile ambavyo tunataka watoto wetu wawe, basi tuchukue hatua madhubuti za kuwasaidia wao kuwa vile, kwa kuangalia sisi wenyewe mienendo yetu, je, inafanya nini, inawasaidiaje wao kuwa vile ambavyo tunataka wawe. Asanteni, tutakutana tena wakati mwingine.